Wewe mwenzangu hapa kwenye hospitali ya vichaa umefuata nini? Hiyo ni historia ndefu mimi mpaka kuja hapa. Yaani mimi kuna muda akili zangu zinahama zinakuwa ukutani, ndo nimeletwa hapa, lakini kuna muda tu zinakuwa vizuri. Haya, na wewe umefata nini huku? Mbona unaonekana tu una akili nzima alafu uko kwenye hospitali ya vichaa? Yaani ni historia ndefu, yaani mimi nikilewa nakuwa sina akili timamu, yaani kuna muda naweza nilewe nivue nguo nianze kuwatukana watu barabarani. Kwa maana shida nikaletwa hapa ili kuzuia. Kwa hiyo wewe usipolewa akili zako zinakuwa nzuri. Aha, mbona na wewe ndugu sijakuelewa, umesema akili zako zinahamia ukutani, zinahamaje? We ni mchawi? Hapo mimi sio mchawi, lakini kuna muda akili zinahamia ukutani, yani majini ya Kichina yakinipanda, kuna muda zinahamia ukutani. Kwa hiyo nakuta naongea Kichina alafu niko huku, kwa hiyo watu hatuelewani. Watu ndo wakanileta huku, hawajui kama mimi ni Mchina. Mimi nilimwona babu akianza kuagua watu mashetani. Kwa hiyo kama ya kwako ni ya Kichina, hayo ni madogo. Wewe ingia kwenye kaburi alafu jifukie. Baada ya wiki 3 toka, majini ya Kichina yamekuacha na kufuata ya kibongo. Hapo ni kweli, na mimi nina wazo kuhusu hayo matatizo yako. Kama ndugu yangu unajua dawa saa zote, kwa nini usiniambie wakati mwenyewe unajua maisha ya hapa? Sema hiyo dawa nilidownload huko mtandaoni, halafu bando likaisha, sasa hivi ndo imerejea. Nataka nikutajie au niache? Hii ni muda wa kusikiliza dawa yako. Dawa ni hivi, ukatafute misuli ya nzi, halafu ukologe unywe. Asante kwa kupoteza muda wako kutazama klipu hii. Sasa nataka nikuombe, bonyeza hayo maandishi mekundu hapo chini, yani neno subscribe, tuwe pamoja ili kupata notification pindi ninapoposti uwe wa kwanza kutazama.